Wakasema kwa nini walikuita mzee wa commercial na mtu ambaye alikupa nickname kama sio ulijipa mwenyewe, nini alizingatia mpaka kusema we ni mzee wa commercial?
Huyo ni P-Funk.
Majani.
P-Funk Majani, yeah. Mzee wa commercial kwa sababu nilikuwa nikienda studio tunakutana kina J Mo, Solo Thang na najua ile crew ya Bongo Records. So siku zinapigwa beat za aina tofauti. Sasa kuna beats tunaenda wote, tunaenda wote, alafu kuna beat moja ikipigwa hapo nabakia peke yangu. Yaani watu wengine wanakuwa wanashindwa kuingia kwenye hiyo beat. Kwa hiyo kwa siku nyingine nikija sasa mzee wa commercial na nilivyotoa single yangu ya kwanza AY ni Ratu, nikapata endorsement ya kinywaji baridi kikubwa
Yeah.
Yes.
ambayo nilifanyaga na Snoop Dogg 2001.
Eh bana. Eh.
Yeah, kwa hiyo ndo ukomesho kaanziaga hapo.
Manake AY mazungumzo na wasanii wakubwa Marekani ni kitu cha kawaida sana toka kitambo.
Wewe si binadamu kama wengine tu. As long as unamjua nani, unaweza ukawa Marekani na usiwaone kabisa.
Ano
Alafu mimi naweza nikaenda pale 4 days nikawa na mtu mkubwa.
Wewe.
Unajua kwa nini nimekuambia hivyo?
Oh yeah.
Kwa sababu nowadays kumekuwa na hizo kuvimbiana ama kuonyeshana sana DMs pamoja na maybe mazungumzo ya baina ya msanii wa Bongo na msanii wa Marekani kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
So wewe unasema ushafanya naye kazi kama maambasada wa kinywaji fulani miaka hiyo sana.
Yeah.
Unavyoona vitu vinaenda sana kwenye social media kama hizi DMs za wasanii wakubwa wa nje ambao wasanii wako nao.
DMs hizi bwana wasiziamini sana kiukweli, mimi sikudanganya. Wengine watakuwa wanachatigi na nani? Wanawachat na wapopo. Well, inabidi uwe very careful kuweza kujua nani. Hivi hivi wanakuibia watu.
Oh yeah.
Yeah.
AY, wewe heshima yako kubwa sana kwenye muziki. Nafikiri wewe mwenyewe pia unajua. Unazungumza kuhusu Snoop Dogg hapo mwaka 2000 huko na nini. Zamani sana. Na hiyo inaendelea kubaki hapo kwamba mzee wa commercial ndo amesababisha muziki wa Bongo Flava hata kupenetrate kwa kiasi nchini Marekani ama kwenye mataifa ambayo yamekuwa na nguvu kubwa na kila mmoja anawishi muziki wetu ufike.
Yeah, long time ago. Sahihi kabisa.
Kipindi hicho naambiwa kwamba wewe baada tu ya kupenetrate kuanzia pale Kenya, Prezzo alivyokuvuta, wakati unatoka ukawa unabeba na baadhi ya ngoma za wabongo unaenda kuzisikilizisha kwa watu wengine kwamba bana, sikilizeni pia huku maskani kuna watu wa namna hii, unaisambaza redioni.
Ndio. Nilikuwa nazisambaza redioni kabisa. Yeah.
I wanna know ile njia ilisaidia vipi mziki wetu kufikia nje, lakini hiyo love ulitoa wapi while inaelezwa kwamba mziki wa Bongo Flava hauna mambo hayo, yani kuna chuki nyingi sana.
I don't know, mimi kiukweli sikudanganya. Nilikuwa napeleka nyimbo Uganda, Rwanda, Burundi. As long as najua watu, najua ma DJs, najua presenters na nini, unaelewa eh? Kweli kwa ni nafanya for love. Nilikuwa na lengo langu mimi binafsi ni kwamba nilikuwa yani natamani hem tusogeni mbele. Alafu kwa kipindi kile watu walikuwa waelewi, yani walikuwa waamini kama unaweza wimbo wako unaweza kupigwa nje nje. Umeelewa?
Yeah.
Yeah. Na by the way hata nyimbo za Wakenya zilikuwa zikitoka zingine napeleka Channel O, napeleka wapi. Yani as long as yani tukue wote, lakini kama watu wameachana achana hapa katikati sasa hivi.
Oh yeah.
Kila mtu anajiangalia mwenyewe, kila mtu anafanya nini, lakini I think idea yangu ilikuwa ni idea nzuri kwa sababu baada ya kufanya hivyo ilipofika miaka ya 2007 na 8, nilikuwa naleta P Square, naleta D'banj,
Yeah. For sure.
Yeah.
nilivyomleta Davido, leo anavyokuja unaona anakuja na artist mwingine. Kwa hiyo kubebana ni muhimu kishenzi. Unaelewa eh? Yani hiyo ni muhimu sana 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 kufanya. Yeah, yani badala ya kubeba watu wengine kwenda nao kwenye event ambao hawaongezi kitu, just put jamaa mwingine hapo. Hata kumwambie bwana hapa bana ngoma ikitoboa hii 10% ya kwangu. Unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya business, yeah, lakini naona watu wanasema aliyepo juu mfuate juu. Yani sasa aliyepo juu mshushe. Yani style kama hizo inakuwa it makes sense hivi.
Unazungumza kuhusu Davido kumleta Bongo, na hiyo nafikiri ndio ilikuwa safari ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz kufanya collab naye, remix ambayo imemtambulisha kwa ukubwa sana duniani.
Yeah. Kabisa. Sahihi kabisa.
Kuna watu pengine hawajui historia nyuma ya ngoma ile. Licha ya wewe kumleta Davido, kuna kitu gani kingine uliplay part pale kuhakikisha kwamba collab linatokea?
Kwa mfano upande wa Diamond, Diamond alikuwa very aggressive. Yeye anataka kufanya kazi na Davido. Anataka kufanya kazi na artist mkubwa. Hata kwa kulipia na kalipa.
Akafanya naye kazi. Lakini sasa upande wangu ambao nataka niwashirikishe zaidi sio kuhusu hii ngoma ilivyofanyika. Upande wangu ni kwamba alikuja Tekno. Tekno nilikuwa namchonganisha na Fidi.
Oh yeah.
Tekno ana rap kabisa, nini anachana freestyle kila kitu ni nini, ana produce anafanya nini. Unaelewa? Baadaye kaambia wewe mjomba utakuja kuwa bonge la noma. Yaani siku itatokea labda Tekno akija hapa atawasimulia kwa sababu anaiongeleaga sana. Nikamwambia utakuja kuwa mmoja artist ni shy kwa sababu wewe unachana, unaimba, una produce, wewe mtu gani?
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so kwenye upande huo ndo nikajifunza okay. Lakini mimi nilikuwa nishafanya zamani mambo haya, yani kuchukua mtu nini. Kwa mfano kama nimeenda ile nilivyoshindana na Jay-Z na Kanye kwenye MTV,
Yeah.
Yeah.
nienda na Professor J.
Okay.
Nikaenda na Mariam Gardner.
Oh yeah.
Unajua unabeba mtu hata kama ni mtangazaji, nenda mkajifunze pamoja.
Wanakupa hiyo heshima lakini kutambua kwamba wewe ndo
Mimi sitaki heshima, mimi sitaki heshima yao. Wakitaka kunipa poa, sipotaka. Wengine wanauchuna unyama tu.
Yes.
By the way, speaking about heshima, imenikumbusha
Asifanye ili nipewe heshima tafadhali.
Yeah. Sawa, ile issue kwamba okay, haufanyi kutafuta heshima but unaridhika kwamba okay, wanatambua mimi mchango wangu kwenye hiyo industry.
Mimi starehe yangu kabla bro hajaongea, starehe yangu ni kuona kitu nilichokuelekeza kimefanikiwa.
Yeah.
Oh yeah.
Basi.
Mi kuhusiana na masuala mazima ya heshima inanikumbusha nyuma kidogo, kuna miaka fulani AY, nadhani utaniweka sawa, tuzo ya kwanza AY ilikuwa ni ya nje, ilikuwa ni Kora miaka ile.
Imagine.
Yeah, nakumbuka kabla hata hujawa nominated kwenye tuzo za ndani, lakini watu wa nje walikuheshimisha. Ilikuwa ni tuzo yako ya kwanza kabisa.
Ndio.
Mimi nataka uniambie ile ilikuwaje kipindi kile, kwa moment kama ile tuzo zilikuwa zinaendelea, lakini maybe AY walikuwa hawamuoni ama ni aje, lakini AY akaja kuonekana kwa ukubwa zaidi kwenye tuzo kubwa kabisa.
Hiyo ilikuwa amenikata miguu hiyo. Unajua kila kitu kina siasa. Muziki una siasa, mpira una siasa, siasa zina siasa. Ndio maana zamani kulikuwa na kipindi kinaitwa Siasa za Siasa.
Oh yeah.
Kama mnakikumbuka, alikuwa na Kiran Karondosi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siasa, nyimbo zilikuwa kali, yule ni raha tu, machoni kama, yaani huwezi kuniambia hizo nyimbo zinakosa tuzo. Umeelewa?
Yeah.
Kuna vitu tulipishana na watu wakati hapo katikati, kwa hiyo kwa jina likija wanapiga panga hapo katikati, unaelewa?
Kwacha.
Yeah.
Lakini sasa kilichotokea ni kwamba nikapelekwa Kora before. Kora ambao ndio ni mtu ni kama hapo sasa hivi unavyosema Grammy.
Yeah, true.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So anasema jamani, huyu si ni AY ambaye tuko naye town hapa eh. Mbona enda kule? Yaani watu wakaanza kuongea mambo mengi.
Yeah.
Yeah.
Ndio nikaanza kuwa nominated sasa. Na sio kuwa
Yeah, na
So,
nominated, nikawa naanza kuzicollect sasa eh.
ukachukua best hip hop. Yeah.
So, yeah.
Ambapo bro on top of that ana tuzo zaidi ya 30.
Yeah.
Okay.
Na ulisema kwamba kuna zingine anazo Mwana FA, ushaanza kuzikwara au bado?
Hata umenikumbusha, ngoja kazichukue. Akitoka bungeni tunaenda kuzichukua. Maana kuna zingine tuna share.
Speaking of,
Kwa hiyo zinakaa nasikia hii kae miaka miwili afu tarudi kwao.
yes.
Lakini naona kama kajikausha nazo.
Itarudi.
Sasa nitampasua yule.
It's noma. So speaking of, ulikuwa unazungumzia kupeleka kazi Channel O na TV zingine kubwa na radio nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Kuna siku ulishawahi kutweet ukasema kutokuwepo labda kwa watangazaji kama ilivyokuwa Vanessa zamani, managers kama Seven Mosha na watu wengine ambao wako nje inapunguza kupush mziki wetu wa Bongo na inafanya pia tusiwe mbali zaidi kama ambavyo wasanii wengine wapo na wanafanya vizuri.
Oh yeah. Sahihi. Sahihi kabisa.
Inakukwaza kiasi gani kuona labda tunafanya vizuri na tunakimbiza labda kwenye numbers, kwenye digital platform, YouTube na sehemu nyingine, lakini bado hatufiki international?
You know, kufika international kwa mimi napenda kutoa mawazo yangu, si mawazo yangu sio sheria, sio? Nilivyokuwa nasema hivyo kama nilisema tutengenezeni 7 na kina Salam kama 20. Tunatengeneza wasanii wengi lakini hatutengenezi decision makers. Hatuna DJs wakubwa nje, hatuna watangazaji wakubwa nje, decision makers hawapo. Kwa mwisho wa siku ni kwamba unaenda kule unakuta wanaoamua mambo mengi ni wa Nigeria na wa South. Kwa mwisho wa siku tutakuwa wasindikizaji tu. Kwa mfano kama okay, let me ask you. Wewe tufanye mpango, umeenda ukaishi LA ukawa mtangazaji mkubwa. Katika piga piga zako so lazima unapiga za kibongo.
Sure.
Kwa hata wao wanapiga za kwao. Umeelewa? Kwa hiyo huo upande sasa hivi ndio tumerudi nyuma kabisa. Yaani ni ground zero. Ni 7 tu iko Sony. Lakini kuna mtu gani mwingine? Hakuna.
Hakuna.
Namuona DMK Global yuko nje kule kama mwandaaji promoter.
Sasa huyu si promoter tu kawaida yule bana.
Mimi naongelea watu ambao wana kazi kazi. Kuna Mnyarwanda anaitwa Tuma Basa, alikuwa ndo alianzisha Revolt.
Oh yeah.
Tuma Basa akasoma kuimba, Tuma ni Tumaini by the way.
Ah, mzee.
Ambaye ndo amemnyoshea mambo Puff Daddy makali, sasa hivi ndo boss wa YouTube.
Oh yeah.
Mnyarwanda yuko pale. Sasa ni huyu at least tunajivunia naye, lakini ndo hata watu wamjui. Umeelewa? Alikuja hapa unampangia bana, bana piga hata kasemi na wafundishe watu vitu.
Yeah.
Umeona? Shida yetu sisi ni hatupendi kusafiri. Ndio unataka usafiri kama una kazi, lakini unataka usafiri ukajifunze. Exposure kuipata hiyo. Hiyo ndio cha muhimu kuliko vyote.
Unazungumza kuhusu kama hivyo kwenye industry. Itatusaidia kupenetrate nje. At least Diamond tumeona anaonyesha mwanga mkubwa. Juzi Chris Brown kacheza ngoma yake ya Komasava. Nini afanye pale ili aweze kuota mizizi sasa?
Mimi naongea naye wenyewe huko pembeni. Anajuaga jinsi kitu cha kufanya. Exposure, safiri, nenda. Jichanganye na watu, jua watu wapya, wakubwa wa sasa hivi, decision makers. See the way nimeona huko kwenye nini? Kwenye Paris Fashion Week.
Yeah.
Yeah, sure.
That's what's up.
Yeah.
Hivyo ndio vitu vya kufanya.
Yeah.
Yaani sio tu utulie wewe unasubiri tu simu ya show, wewe mtu gani bwana? Safiri, nenda. Ukisikia Rwanda, Busta Rhymes kaenda Rwanda na sijui Zambia. Nenda hata siku mbili kule. Jichanganye, jue watu. Mimi nimeanza kwenda hata ma Uganda, sijui ma Zambia. Hata hii nimeenda mimi Zambia. Nimekaa zangu siku moja nikasema ngoja niende Zambia, sijai kufika Zambia.
Oh yeah.
Nikajipanga, nikaenda. Unaona kilichotokea sasa hivi?
Yeah.
J Rocks, unamjua? Nikiri kwa sababu ya trip yangu mimi. Ma DJs wa Zambia wanakuja hapa, ma artists wa Zambia wameanza kuja hapa, lakini before hapo kusingekuwa na kitu.
For real, yeah.
Kwa hiyo kusafiri ni muhimu sana. Wanasema mtembea bure sio mkaa bure.
Exposure. Yeah. Kuna moja kati ya kuna scenario nyingi sana zinaendelea sasa hivi kati ya wasanii na masuala mazima labda ya mikataba, mambo ni mengi sana. Kuna siku uliongeaga neno moja ilikuwa ni punch sana. Leo nataka utuhadithie kidogo kwa ukubwa. Ulishawahi kusema wasanii wanakimbilia kuwa na managers kabla ya kuwa na wanasheria. Kuna namna kama wanasheria wanaonekana hawana kazi kubwa na msanii mpaka pale inapofikia scenario zimekuwa weird. Yeah.
Tope likichafuka pale. Ukiona tope hapo imechafuka.
Tope afu limechafuka. Ah, no.
Pale lazima blaza gani bana, acha mambo yako.
Bwana, hii nitaondoka nayo hii.
Yeah, ni kweli. Yaani unajua kwa sababu gani? Manager hawezi kukusaidia kwenye papers. Na msanii kufanya kazi lazima kuwe kuna mkataba.
Sure.
Mkataba anasoma nani? Si ni mwanasheria. Anza kuwa na mwanasheria alafu na sio lazima useme tunamlipa kila mwezi. Mlipe kutokana na kazi. Na wasanii wengi sio wanakimbilia kusoma numbers. Sasa kuna wakati kumbe kuna vifungu fulani pale katikati. Utafurahishwa hiyo siku utaamini. Umeona? Kwa hiyo la msingi nilikuwa natoa tu ushauri bwana, at least I think ni vizuri uwe na mwanasheria kuliko kabla ya manager. Kwa sababu mwanasheria pia anaweza kukuchagulia manager mzuri kutokana na uelewa wake ambao sasa huyu anafaa, huyu anadandia dandia, huyu ABCD, you know?
Oh. Yeah.
Yeah, ndo changamoto nyingi inatokea hapo zaidi.
Inawezekana ni moja kati ya kitu ambacho ulifaulu kwa wakati ule.
Bana mimi haya mambo nimeingia long time, yani.
Yeah.
Umeniuliza swali ambalo inabidi nianze kukumbuka vizuri. Kiukweli kwamba mimi sijawahi kuwa na manager official.
Oh.
You know?
Yeah.
Mtu mmoja ambaye anafanya kazi ni MD. MD yuko States. Kama ukisikiza wimbo wa Binadamu, mimi na Maurice Kirya wa Uganda, MD ndo anaongea this is AY from Tanzania, MD from Uganda.
Oh.
Huyu jamaa.
No.
Huyu ndo amenipeleka sehemu nyingi kwenye movies ambazo sijatoka. Kani huyo akina Sean Kingston, sijui Romeo, T-Pain, sijui nani, wote ni MD.
Yeah.
So at least yule naweza kusema labda yule ndo alikuwa maana. Lakini hivi hivi mimi waga na manage watu kuliko kuni manage.
Yeah.
Ukitaka kuni manage, just know that unatakiwa ujue times 2 or 3 yanachokijua.
Oh.
Sio unaanza kusema bana, hivi kweli tukiingia Burundi kwanza sasa nafanya kazi mimi, nafanya kazi wewe.
Anachokizungumza AY, nilishawahi kukaa na mtu ambaye yupo kwenye mziki kwa muda kidogo, akawa anasema kumanage AY na FA inahitaji akili nyingi sana.
Knowledge.
Yeah, kwa sababu anajua vitu vingi na mpata exposure kama ambavyo umesema ya sometimes mnasafiri tu from nowhere kusema nataka nikajifunze kitu fulani. Inawezekana pia wabongo, wasanii wengi wa kibongo wafanye hivyo kwa sababu wao wanasubiri show, alafu akisema asafiri tu na kujifunza mwenyewe, anaamini anaweza akamaliza pesa. Kabla hatujafika kwenye yule ambayo imekuwa kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine, watu wanasema ya kwamba muziki sasa hivi umekuwa rahisi sana, labda kwa sababu ya mitandao ya kijamii na digital platform ambazo zinasaidia kukuza muziki kwa namna moja ama nyingine.
Baada ya kufanya ngoma ya yule remix ya kwako wewe na Marioo, na imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, ina prove nini kwako?
Mario. Haya basi, ngoja nirudi kwanza kwa mimi na FA kwanza. Hapa mtacheka hii story. Yeah, mimi kuna wakati na play part ya manager wa FA.
Hey.
Mpaka leo.
Hapa kesho kutwa.
Eh bana.
Kwa hiyo ukimfuata FA, FA anakuja kwangu tunapanga. Alafu akija kwako anakuambia mimi mzee wangu mimi hata 50,000 yani yeye akikubali mimi sina shida.
Hiyo ogopa sana hiyo. Eti mimi hata 50,000 fresh.
Wewe ongea naye tu.
Kimkakati sana.
Watu washajipanga tunakuangalia tu unakujaje mzee bwana.
Yeah.
Ewa beua inaitwa. Anyways, kuhusu muziki. Of course sasa hivi muziki unakuwa mrahisi kutokana na miundombinu yake imekuwa mirahisi zaidi ya kufanya. Kuna swali moja, I think swali lako nimelimiss kidogo tu. Nilivyofanya mimi na Marioo.
Yes.
Of course idea ya kufanya vile waga naifanya kama ukigundua nimeifanya kama mara tatu au mara nne nyuma. Unajua kwanza kufanya remix ni ngumu kuliko kuandika hata wimbo mpya. Kutokana na kwamba unatakiwa ujiprove wrong. Kwamba mimi niliimba hivi, natakiwa niimbe zaidi ya vile ambavyo niliimba mwanzo.
Ya hapo.
Kwa sababu ukiimba chini ya kiwango cha pale ulichokiimba mwanzo, unaiua hata ile wimbo yenyewe. Ndio ukiangalia ni Raha Tu, ni Raha Tu remix. Leo mimi na Avril niliimbaga mwenyewe, kaimba na Avril, kaimba na Wahu, zote zikachukua awards nyingi hapo katikati. Zigo, Zigo remix. Alafu ndio hii. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, kufanya remix inatakiwa una kipaji cha kujikosoa wewe mwenyewe binafsi kwamba ili itoboe zaidi tunapita wapi, tunaingia wapi.
Yeah.
Na unayemshirikisha ni mtu wa aina gani? Anafanana, sio ushikaji. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimefanya na Marioo hiyo kazi.
Oh yeah.
Walipita hapo hapo. Walipita wasanii wangapi kwenye kichwa chako na mtu ambaye ulikuwa unazungumza naye kuhusiana na kutengeneza yule remix akapita Marioo?
Mimi nilikuwa na miaka nipe nikupe, nipe nikupe, raha tu pate na yule. Tulikuwa naangalia, lakini kaangalia nipe nikupe Marioo afiti. Na ni kwa sababu tulikutana tu hivi, nikasema afu ngoja nifanye naye kazi moja.
Okay.
AY inawezekana na mchango mkubwa sana.
Umeelewa?